Kama unavyojua leo ni Ijumaa. Sasa mimi nitaka nijitayarishe hapa niende zangu nikaozeshe. Aha. Ndio. Eh, ndio hivyo. Aha. Basi sawa, hamna shida.
Kuna itafunika tena. Tajua moja moja. Na afadhali nakukuta ustazi. Tulia. Si haba mmekukuta. Sasa bwana ustazi.
Naam.
Afadhali nakukuta. Maana sasa hivi ni Ijumaa. Ilikuwa nikikukumbilia wewe.
Ah, ndio maana
Huyu Shamde Magongo kama ngawa. Ushasikia? Bwana mkubwa wewe, huyu ndo alinikabidhisha mwanamke huyu. Msikiti ule pale Kipande. Ushanifahamu eh? Sasa kitu cha maana nikukwambia hivi kwamba huyu mwanamke la kwanza ni mbea. La pili ni mfisadi. Mziki mtaka wewe wapi? Mchangani au endea. Wali mtaka wewe mjimbe au endea mwanamke huyu. Hawaiti kitu cha maana cha kuunguza jamani. Cha kuunguza mpaka chai yaunguza fisadi huyu. Sasa mimi jambo la maana wakati wewe ndio unaniozesha. Huyu mtunke huyu namwacha papa hapa kwako. Sintaki tena mie.
Kwanza Mkongo, mimi nakushukuru sana. Na kila siku mimi nilikuwa nalilia kilio hicho.
Hacha nini?
Huyu mwanamke nilivyomkintaka ajue Mungu na mtume. Sasa madamu leo kushamuacha. Mamu, pita kushikana na chumba kile. Wasikia? Chumba choki wapi? Pita hapo na mimi naja. Nenda zako.
Yaani kitu kibabu ingejua huyo ntuke alivyo.
Ana nini?
Ana ukimwi.
Eh? We!